Bana, msanii wa muziki nchini Tanzania Mbosso ameendelea kuonyesha ukubwa wake kupitia wimbo wake wa Pawa. Kama unavyojua, Pawa ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri kwa mwaka 2025, namaanisha mwaka huu hapa, kuvunja rekodi ya kuwa na watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube. Mpaka sasa ina muda wa miezi mitano na watazamaji milioni 48. Baada ya movement nyingi ambazo Mbosso amezifanya kwa kipindi cha muda mchache, Pawa imekuwa ni moja ya ngoma ambayo inakonga sana nyoyo za watu. Yaani hamna sehemu ambayo Mbosso anakwenda anaimba watu wakawa wananyamaza, watu wanaitikia na wanaifurahia vizuri kabisa. Wasanii baadhi kutoka maeneo tofauti tofauti pia Mbosso alifanikiwa kuwashawishi kuingia kwenye remix ya Pawa, na hii ni Pawa namba 2. Remix iliyobeba double release, yani ngoma tatu. Ngoma ya kwanza amesikika Billnass, G Nako na Darasa CMG kutoka nchini Tanzania, na Bien pamoja na Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, na Mwamba kutoka Rwanda anaitwa The Ben. Huyu mshikaji alishawahi kusikika pia kwenye ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz inaitwa Why. Mpaka sasa Pawa nchini Kenya imeendelea kufanya vizuri baada ya kuendelea kufuatiliwa zaidi. Mpaka sasa Pawa namba 2 kwenye trending za YouTube upande wa Kenya imeongoza kuwa nafasi ya juu zaidi. Japo baadhi ya watu baada ya kutoka zile double release wakawa wanaona kama vile inaenda kupoteza mvuto wa Pawa na vitu kama hivyo, lakini tunazidi kuona makubwa kutoka maeneo tofauti tofauti, especially nchini Kenya. Shout out kwake Mbosso Khan Mshedede. Mimi ni Tomorrow kijikuu cha mtaa, usisahau kusubscribe, kushare na kulike, lakini pia kupitia uwanja wa comment hapo dondosha comment yako, inakuwa poa sana.